Mtoto aliyepotea wiki 4 zilizopita wa umri wa miaka 16, mwanafunzi wa sekondari ya Mavala kata ya Lwilo huko wilayani Ludewa mkoani Njombe, amepatikana akiwa anafanya biashara ya kuuza baa eneo la stendi kuu mtaa wa Mji Mwema mjini Njombe.
Hiyo kikubwa sana ninachoomba mimi, msaada wangu ni kwamba yule ambaye aliyekuwa na huyu mtoto, yani anaye, ninachoomba kikubwa tu apatikane mtoto.
Kwa mujibu wa ndugu wa mtoto huyo ambaye alifika na mama yake mzazi hapa NJB TV kuomba msaada wa kumtangaza ili apatikane wiki moja iliyopita, amesema kuwa wasamaria wema baada ya kupata taarifa kupitia mtandao huu walimpigia simu na kumjulisha kuwa mtoto huyo yupo baa akifanya kazi za kuuza vinywaji.
Mpaka sasa hivi ndo tunasaidiana na polisi. Polisi inadai kwamba mama, tuendelee kumfuatilia huyu mtoto, tusaidiane wewe na sisi.
Tumefanya mahojiano na dada huyu ambaye ni ndugu yake, ambaye pia ameeleza mkasa mzima, huku pia akitoa wito kwa wazazi na serikali juu ya kuwalinda watoto.
Mimi nashukuru TV kwa jitihada zake kwa kutusaidia kumtangaza mtoto wetu Agnes Mashaka Kwalo, ambapo siku ya leo tumeweza kufanikiwa kumpata akiwa anafanya kazi ya baa maeneo ya stendi mpya mjini Njombe. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu mpaka tumempata huyu mtoto. Wakati huo tulikuwa tumegundua kwamba msichana ambaye alimtorosha Agnes alikuwa anafanya kazi kwa mtu wa serikalini ambaye Mlangali, ambaye ndo aliyeweza kumtorosha Agi aje kufanya kazi ya baa hapa Njombe. Tunashukuru Msamaria Mwema aliweza kufanikiwa kuzipata namba zetu kwa njia ya TV, akampigia mama yake wa Agi akisema kwamba mtoto amepatikana stendi mpya, tufanye haraka twende tukamchukue. Nilipofika pale ni kweli tumekuta mtoto ni yeye mwenyewe. Tukamchukua akiwa anafanya kazi baa. Nilimchukua nimempeleka kituo cha polisi Njombe Luhuji. Haisea hakuwa vizuri, ila mimi kwa sababu nimeokoka ndani ya basi ingine, nilimtuma mama aende anichukulie yule mtoto ndani. Yule mama ameingia amenichukulia mtoto, na baa inajulikana kama baa ya Doto. Mtoto toka aondoke tarehe 19, tarehe 13 ndipo alipoondoka. Kwa hiyo ni mwezi mmoja na siku zimepita. Hawa watoto walitoroka wakiwa wawili, Agnes na Pendo. Pendo alikuwa ametoa taarifa kwamba tukimpata Mage, huyu Mage atatupa taarifa zote za Agnes mahali alipo, tumtafute Mage. Nilifanya jitihada ya kupata namba ya Mage, nimefanikiwa kuipata. Nimewasiliana na Mage toka asubuhi, akawa ananiuliza unanitafutia kitu gani? Nikawa namwambia nina shida naye, lakini nilipofika mida ya saa 8 kabla sijakutana na huyu Mage na sijamueleza shida yangu, nikapigiwa simu kwamba mtoto amepatikana, yuko maeneo ya stendi, na yeye Mage alisema tukutane maeneo ya Maxon stendi mpya. Mtoto amepatikana pia maeneo ya stendi mpya. Mtoto nilivyomuuliza ilikuwa kuwaje, amesema mtu wa kwanza aliyemteka, aliyemshawishi yeye kutoroka shule ni Christina ambayo yupo Mlangali, ndio aliyefanya tukio lote hili. Mimi ninavyofikiri kama ni haki ifanyike, Christina angeulizwa kwa nini, kwa sababu tangu tunaanza kumtafuta mtoto Christina aliulizwa na mama yake, alikataa kabisa. Mama yake alienda kituo cha polisi Mlangali akawaambia, naomba muniitie Christina mumuulize. Lakini Agnes amesema aliyemchukua kutoka Mavala ni Christina na mipango yote amefanya Christina. Mimi naiomba serikali iwasaidie watoto, maana sasa hivi kwa watoto wengi ni changamoto kubwa sana, na yani ichukulie uzito, kama kila mmoja achukulie kwamba angekuwa mtoto wake ndio impate hivyo ingekuwaje. Kwa mfano huyu mama mtoto wake amepotea kwa muda mrefu, analia, anaishiwa nguvu, ajue yupo hai au amekufa. Lakini kuna watu wanajua kwamba mtoto wa fulani ninaye mimi, hapo anakaa kimya, alafu anaingizwa kwenye vitendo viovu. Lakini ikitokea mtu ana moyo wa ubinadamu, hata serikali, yani yule mtoto anapofanyiwa hicho kitu aone kama ni mtoto wake, je, angekuwa wa kwangu ingekuwaje? Naweza kasaidia ni tuweke ule ubinadamu na tumuogope Mungu sana. Hicho kinaweza kusaidia pia, tusiangalie upande wa mafanikio ya kila mmoja tu kwamba amefanikiwa yeye, mwingine ajijue. Hiyo.
Naitwa Bichao, nauza viazi mviringo na matunda. Ilikuwa mnamo saa 7 mchana, nimepigiwa simu na Mama Ruru ambaye ni mamake mdogo, akanipa namba, "Mama Juma, shika hii namba, naomba niangalizie, kuna mgahawa huko nyuma, kuna mtoto yule yuko huko anauza mgahawa."
Nimetoka hapa nikampigia huyo mtu akaniambia niko hapa Mama Juma nakuona. Nimeenda akaniambia sasa nenda pale, yupo yule mtoto anaitwa nani? Anaitwa Agnes. Kufika pale nimemkuta yule binti sio kwenye mgahawa tena, ni akiwa kwenye grocery. Nikamwita nikamuuliza, wewe unaitwa Agnes? Akasema hapana. Nikamuuliza tena, unaitwa Agnes? Akasema ndio, naitwa Agnes Haure, natokea Mlangara. Nikamwambia sio kweli, wewe unatoka Miro. Mwishoni kumbanabana akasema ndio. Majirani nikamwambia naomba namba ya bosi wake, wakasema a, sisi hatuna, kwanza tunaogopa. Basi mimi nikachukua jukumu la kumtoa yule mtoto grocery, nikampigia mamake mdogo akaja akamchukua.
Umemkuta peke yake, kulikuwa na wateja?
Kulikuwa kuna wateja wa kiume.
Kama mama kwa mtoto kwa umri wake ule, unaweza kusema kipi?
Mimi mwenyewe nimeumia sana, sababu bado umri wake ni mdogo, miaka 18 bado hajafikisha. Sio umri wa kumweka mtoto kama yule kwenye baa
Taarifa zinasemaje kuhusiana na hiyo baa? Kuwa kunakuwa na wahudumu wa umri kama huo?
wa rika kama hiyo, sababu si maeneo yale mimi huwa sitembelei sana, kwa hiyo sijajua mambo mengine.
Lakini unaweza kuambia nini wazazi, serikali juu ya umuhimu wa kuhakikisha kwamba?
Serikali tunaomba ichukue hatua, sababu watoto wetu wanaharibiwa na watu wazima wenye akili timamu. Mtoto kama yule uwezo ukamchukua umweke kwenye baa hata siku moja, hata niwe mimi, hata kama natafuta kazi, unasema mtoto ndio unatafuta kazi, twende nyumbani kwenu. Lakini yeye alijipokelea tu mtoto na kuanza kumweka baa, na wanaume hawajamwacha salama yule mtoto, hawezi kuwa salama.
Nakushukuru sana.
Halo. Halo?
Hey, nakusikia leo.
Kubwa.
Mimi niko kibandani kwako hapa, nimeshafika.
Eh?
Niko hapa grocery kwako.
Naongea na nani?
Mimi naitwa Mfugale, ni mwandishi wa habari.
Mfugale.
Nilitaka kufahamu huyu binti wewe ulimpataje pataje?
Mfugale. Ulikuwa unataka kufahamu alifikafikaje?
Ulimpataje?
Kwanza nataka nijue kwanza kitu kimoja, yeye yuko wapi?
Binti yuko polisi.
Yupo polisi.
Ah.
Naomba nikwambie kwanza kwa kifupi, ila najua yeye mwenyewe ametolea maelekezo, amewaambia kama ameongea ukweli. Najua amemaliza, lakini mimi mwenyewe naomba nitolee maelekezo.
Kwa maana tumekufuata sasa.
Ndiyo.
Mm.
Huyu binti mimi nilikuwa pale nimetoka nyumbani, ninapita pale Msete Vijiweni.
Mm. Ndio.
Nikakutana na mdada mmoja anaitwa Helena.
Mm.
Akaniambiaje, Maabdai ulikuwa unataka msichana wa kazi? Nikamwambia ndio. Akasema kama nataka mfanyakazi tumekutafutia. Sio kama tumekutafutia, tumemkuta yupo kwenye mazingira magumu.
Mm.
Kivipi? Mimi naogopa. Akasema bwana, tumemkuta Mji Mwema vijiweni.
Mm.
Wapo wamemkamata kwamba ni mwizi anaiba.
Ndio.
Wamempiga, nasikia walimpiga kama vibao kama sio vitatu vingapi hivi. Wakataka kumuuliza kwamba unatokea wapi, ikaonekana kwamba ni Mpangwa.
Mm.
Kuna baba mmoja sio anaitwa nani sio na yeye yupo pale pale Mji Mwema pale vijiweni. Akasema jamani, kama ni Mpangwa naomba mumwache kwanza nimuoji mimi na huyu Mpangwa mwenzangu nimuoji.
Ndio.
Akamuoji, wewe umetokea wapi? Akajibu kwamba mimi nilikuwa nafanya kazi, nimefukuzwa na bosi wangu kwamba mimi hajanilipa mshahara na amenifukuza.
Ndio. Ndio.
Amekufukuza ndio, kwa hiyo ndo natafuta kazi. Akasema jamani, huyu hapa inavyoonekana huyu mtoto sio mwizi. Angekuwa mwizi angekubali kusimama hivi na angekuwa anajieleza kwa uzuri hivi. Kama mtu ana shida na mfanyakazi amsaidie huyu binti, kwa sababu hapa tayari yupo kwenye mazingira sio mazuri.
Ndio.
Ndio yule dada sasa akamchukua, ambaye huyo Helena huyo ni jirani yangu hapo kibandani nilipokuwa nashinda. Sasa hizi amehama hapo kibandani kwangu hapo, yupo Mji Mwema naye pia vijiweni.
Mm.
Ndo akamchukua, alipomchukua akaenda naye Msete kumtafutia, akawa anamtafutia kazi sasa kwa mtu ambaye anatafuta kazi.
Ndio.
Bahati nzuri na mimi nikatokezea, nikasema mimi mwenyewe nilikuwa na shida na msichana, ngoja muite nije nimuulize.
Ndio.
Akaja. Nikamwambia wewe binti ni wa wapi?
Mm.
Akasema mimi Ni wa Mlangali, ni wa Mlangali, mtoto wa nani? Akataja jina gani sijui. Nikasema unasoma usomi? Akasema mimi nilikuwa sisomi, mimi naishi kijijini kwa nilikuwa naishi na bibi.
Mm.
Bibi yangu mimi nilifaulu darasa la 7, hakuweza kunipeleka sekondari. Una miaka mingapi? Akasema mimi sasa na miaka 17 naelekea 18 wa 9 naanza mwaka wa 18. Kwa hiyo nyumbani uliaga? Akasema nyumbani niliaga.
Mm.
Nilipokuwa nimeaga nikaenda kutafuta kazi. Kuna mdada jirani yangu alikuwa anaishi huku, alikuwa anaishi Mbeya, sio kanitafutia kazi hapa Njombe. Aliponitafutia kazi kule nilikoenda kufanya kazi, yule bosi alikuwa ananitesa, akanifukuza usiku, kwa hiyo nimelala nje. Baadaye ndo nimekuja huku stendi kutafuta kazi.
Mm.
Nikasema mimi mwenyewe kama wewe kama ni ndugu yangu, lakini naomba kitu kimoja ili nikusaidie.
Mm. Mm.
Naomba namba ya ndugu yako hata mmoja. Akasema mimi namba ninayo ya nani? Ya dadangu, lakini dadangu mwenyewe amepoteza simu, hapatikani kwenye simu. Nikasema sawa. Kwa hiyo tunafanyaje? Mimi siwezi kukaa na wewe, sija kufanya nini? Ukapata vizuri nikashinda kukupeleka. Akasema dada hamna. Nikasema sasa naomba ufanye kazi, ukae na mimi hapa nyumbani. Mimi nikipata hela inabidi tutoke mimi na wewe hadi kwa wazazi wako, upo tayari?
Mm.
Akasema mimi nipo tayari. Kwa mimi huyu mtoto akawa anakaa nyumbani, yupo nyumbani, anafanya kazi za nyumbani. Leo hii nilikuwa nimepigwa simu na mgonjwa, kuna mgonjwa Kibena, nani Mgodeshi,
Mm. Mm.
kama saa 7.
Mm.
Ikabidi mimi nifanyaje, nirudi nyumbani. Nikamwambia yeye, nikampigia simu kama yeye ameshafika kuchukua, anachukua makombo hapo kwa Anita hapo, kwa mdada moja na mgao hapo anachukua makombo.
Mm. Ndio.
Kwa anakuja kuchukua makombo anarudi nyumbani. Anachukua makombo anarudi nyumbani. Nikamwambiaje?
Mm.
Umekuja sawa, naomba mlango nisiufunge. Ngoja mimi niende nyumbani mara moja. Nikishaenda nyumbani, ukiona mteja ametokezea, nenda kwa jirani yangu ambaye anaitwa Mama Rose hapo, nenda kwa jirani yangu hapo, alafu fanyaje?
Mm.
Kumwambia aje amhudumie mteja. Akanijibu akasema mama, mimi kuhudumia naweza. Nikamwambia unaweza, unawezaje? Akasema mama, ukiniambia tu bei mimi nafanya ninahudumia.
Mm.
Nikasema kwamba wewe umri wako sawa sana mama, hamna wewe umeondoka sasa. Mimi nikasema mtu aingie kwa kiiba atasema kwamba nimeiba mimi. Mimi nikamwambia sawa. Mimi ndo nikaondoka. Umeona? Ndio nikaondoka. Nikapigiwa simu na jirani yangu.
Sasa nikukatishe kidogo. Hivi ukiambiwa uonyeshe mtu aliyokukabidhi unaweza kuonyesha?
Naonyesha. Yaani mtu ukiniambia mtu nikuonyesha mtu aliyenikabidhi, naonyesha na yupo hapo Mji Mwema, na yule mtu aliambiwa na nani amtafutie kazi, naonyesha mimi navidhibiti vyote.
Mm. Anaitwa nani?
Mimi mtoto anaitwa Helena.
Helena nani?
Ubini wake siujui. Wewe fika hapo Mji Mwema, sema hivi namuulizia Helena.
Mm. Mm.
Ukisema hapo Mji Mwema namuulizia Helena. Na watu wa hapo Mji Mwema wote, nasikia ile siku walijazana watu wa hapo Mji Mwema wote walijazana, wanataka kumshambulia huyo mtoto, kumpiga, kumuumiza.
Mm. Aliiba nini?
Na pia nasikia wamesema alimuona dukani. Nasikia kwamba na pia kuna askari alikuwa anapita pale wakamsimamisha.
Mm.
Askari, naomba tusaidie mtoto 1 2 3. Nasikia yule askari sijui aliwajibuje akaondoka.
Mm.
Umeona? Baada ya yule ndio akaamua kumnusuru kwamba bwana dada njoo. Na yule kaka yule akamwambia njoo tukutafutie kazi lakini hapo utauawa. Ndio akaja naye kwangu.
Kwa hiyo ulikuwa umtumikishi kwa kazi za baa kama ambavyo wanasema.
Sio kweli. Huyu ni alikuwa ni msichana wa nyumbani. Mimi nguo zangu mimi na nguo za mume wangu na mtoto mdogo.
Mm. Mm.
Nguo za kwangu mimi, nguo za mume wangu na nguo za mtoto mdogo ambaye amejinyea nilikuwa nafua mimi kama mimi.
Mm.
Lakini nguo za watoto wengine, kupika, kufua, kudeki na kumwagilia mboga, hizo kazi alikuwa anazifanya.
Mm.
Na huko stand alikuwa anakuja kwa ajili ya kuchukua makombo. Anachukua hapo makombo, anarudi nayo nyumbani.
Mm. Mm.
Kazi ambayo yani kama yani tuseme kwamba sijui niseme ni shetani au ni Mungu kwamba mtoto nimweke katika mazingira ili aonekane kurasi, sielewi. Umeona? Na mimi nilikuwa na mpango wiki la Jumatatu, nimechukua, nilikuwa nacheza mchezo, nichukue mchezo niende naye kwa wazazi wake, kwa sababu huyo ni binadamu, anaweza kaumwa afu nikashinda kwa kumpeleka.
Mm.
Na yeye alikubali, akukataa
Wanasema pia umekuwa kuuliza. Wanasema pia umekuwa ukimtumikisha kumfanyisha biashara za kingono, yani yeye ana kuwepo pale baa lakini kwa ajili ya kuvutia wateja. Lina ukweli hilo?
kumvutia wateja kivipi? Umesikia kaka? Mimi biashara za hapo, hiyo ni sio baa.
Mm.
Hiyo sio baa, ni grocery.
Ndio.
Biashara za hapo ambazo watu wategemea ni wa stendi. Mteja wa stendi anafika, anakunywa, anaondoka, anaenda kazini kwake, hawezi kufika pale akaweka makao. Labda nikuulize kitu kimoja, mlipofika hapo mmeona wateja ambao mteja amekaa amejisahau, amejirelax?
Kwa mujibu wa aliyefika kumchukua amesema alimkuta yeye peke yake na wateja.
Sio yeye peke, alimkuta yeye kama yeye peke yake, hamna hata mteja ndani hata mmoja. Na hiyo biashara ya hapo haina kusema kwamba wateja wachanganyikeni, hamna changanyikeni ya wateja hapo kama mabaa au sehemu za starehe haipo. Na hapo saizi hata kufika saizi hapo wateja watu wasende wameshaenda nyumbani kwao, hamna hata mtu. Na mimi nilikuwa nafunga saa 1 saa 2, na huyo binti mimi nilikuwa muda kama huwezi kumkuta hapo, na kwa sababu mimi na mwenyewe
Na swali moja tu labda tutakuwa la mwisho sasa. Uliripoti labda kwa serikali, labda balozi, mwenyekiti wa kitongoji kwamba umepatiwa mtu ambaye hana anwani anakotokea.
Mimi balozi ni mimi naomba nisikilize, mimi ni sawa. Mimi hapa niliripoti kwa balozi, na pia mimi kwenye mtaa wangu mimi kama ni katibu nimwambie balozi, kwa sababu si balozi wetu kuna sheria, ukifikiwa na hata kama lala siku moja lazima ampigie simu balozi. Mimi nilimwambia balozi kuna 1 2 3, akasema hivi, naomba mtoto ukae naye kama mtoto wako, na pia ikiwezekana ukipata nafasi uende naye kwa wazazi wake. Kama amesema hamna mawasiliano, hii itakuwa ni ngumu, inabidi unyenyuke naye uende naye kwa wazazi wake.
Kwa hiyo ulikuwa na nia njema tu, ulitaka kumtafuta kuwatafuta ndugu zake.
Nimekwambia hivi, mimi ni Jumatatu nilipanga kwamba mimi na huyo mtoto niende naye kwa wazazi wake. Kama wazazi wake atalizia nirudi naye, ningerudi naye. Kama angesema kwamba hawezi kurudi, ningemwacha huko, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mzazi, nisingeweza kumfanyia kitu. Ningekuwa kama mtu akumfanyia kitu tofauti huyo mtoto, aseme kama kuna ubaya wote nilikuwa namfanyia, aseme yeye, aseme kwamba dada alikuwa ananifanyia hiki na hiki na hiki na hiki, aseme alikuwa anamtesa au anafanyaje, aseme.
Binti ameshasema kwamba ulikuwa unamfanyisha biashara za ngono. Sasa sijui hapo unasemaje wewe?
Biashara za ngono kama zipi? Labda nilikuwa namtafutia mwanaume aenda kalala naye.
Ndivyo alivyosema mwenyewe, na ndio maana tumekutafuta, tulitaka uweke sawa hapo kwamba ni kweli ulikuwa anafanya.
Kama nilikuwa nisikilize, kama huyo binti amesema nilikuwa namfanyisha kazi za ngono, naomba mwende mkampime. Mimi ni mzazi, nina watoto watatu, na mimi pia nina watoto ambao sijui wataishi maisha gani. Siwezi nikafanya hicho kitu kwa sababu mimi mwenyewe najiheshimu na mume wangu, naishi na mume wangu, na hiyo biashara ya hapo nimefungua kwa ajili ya kutafuta riziki tu, lakini siwezi kumfanyia mtoto wa mtu.
Basi tunakushukuru kwa ushirikiano, lakini tunaomba kama unaweza kutusaidia namba ya huyo Helena uliomtaja kwa jina ambaye alimuona kwa mara.
Mimi ninavyoelewa kwa haraka haraka, Helena inawezekana hana simu, kwa sababu wakati alikuwa anafanya kazi pale kwetu tulipo na shida sisi pale, alitoka, alipotoka pale ameingia pale kwa mama yake, alikuwa simu amepoteza na alikuwa anatumia namba ya mume wake. Namba ya mume wake sina. Ndio maana nimesema hivi, unachoongea na wakanacho. Wewe fika pale nani pale Mji Mwema vijiweni, uliza Helena. Alafu ukishauliza Helena, uniunganishe niongee naye. Kwamba naomba wewe ongea na huyo mtu kupitia fulani, jinsi ulivyomkuta katika mazingira yale, waelekeze hao, atakuelekeza kila kitu.
Na ulipomuuliza
Na pia watu na pia atakuletea watu wengine na atakujazia watu hapo ambao watakaotolea maelezo kupitia huyo binti mkuta katika mazingira gani. Walikuwa wanataka wapige wachome moto, kwa sababu hiyo askari walionekana hajasaidia. Wakasema huyu dada tumchome moto tupige, kwa sababu maaskari wenyewe hawaonyeshi ushirikiano. Ndio yule ashukuru Mungu alikutana na mpango wa mwenzake, ndio aliyemuokoa kumpeleka Helena, Helena akaniletea kwangu.
binti kwa mara ya mwisho alitokea Mlangali, labda wewe huna mawasiliano na mtu ambaye amekuwa akiwaleta mabinti huku Njombe?
Mimi Mlangali, hata kama nikuchukua simu yangu mimi sina mtu sina namba ya mtu wa Mlangali hata huyu mmoja. Ndio maana nimekuambia hivi, huyo binti atatoa maelezo kwamba Mlangali huko nyumbani kwao alitoka tokaje. Mimi huyo binti nilikabidhiwa na mtu. Ndio maana nimekuambia, na huyo mtu niliyokabidhiwa naye yupo, siwezi kudanganya. Yupo hata sasa hivi ungeweza
Tunamtafuta Helena hapa, tukifika kijiweni pale tutakupigia kama tutampata. Yupo vilabuni, yupo huku upande wa madukani.
Vilabuni ndani. Ingia humo vilabuni ndani, ulizia Helena watakwambia.